Haya, kwa jina naitwa Musa Hassan Yusufu, mkazi wa Jang'ombe hapa Zanzibar. Siku ya leo ni siku kubwa sana kwa hapa Zanzibar. Wakazi wote nadhani watakuwa wameelekeza macho yao katika uwanja wa New Amaan Complex ulioko hapa mjini Zanzibar. Nadhani kwa Tanzania hii hakuna bondia mzuri zaidi ya Hassan Mwakinyo, mtoto wa Makorora Tanga pale. Amekuja Zanzibar kuweza kuja kubadilisha taswira ya mchezo huu wa ngumi. Kwa Zanzibar kwa miaka mingi mchezo wa boxing ulikuwa umezuiwa na serikali, hawakuruhusiwa mabondia wa Zanzibar kupata nafasi ya kucheza huu mchezo ndani ya nchi hii. Mwaka huu kwa mara ya kwanza tumeshuhudia mapambano ya uzinduzi wa mchezo huu. Kiujumla sasa hivi mabondia wa Zanzibar wameanza kuiona fursa. Nadhani wakipata nafasi kama hii leo kuingia katika ulingo ambao Mwakinyo kasimama pale na watu wengi, wageni wengi kutoka Tanzania bara na maeneo mengine kuja kumshuhudia Hassan Mwakinyo, na wao wakipata nafasi pale ya kucheza, yani hamasa itazidi kwa vijana. Na kwa sababu ameelewa sasa hivi imekuwa kamisheni ya ngumi, ina maana itakuwa mtu unacheza mchezo ule, lakini na kama kazi itakuwa ni kazi. Kwa kifupi, ajira zitakuwa zimeongezeka ndani ya nchi kupitia mchezo wa boxing.
Naitwa Erika Timos. Kwa upande wa ngumi, kiukweli namkubali Mwakinyo, namkubali na yule mwanadada
Nani Stumai Muki
Stumai Muki na yule mwingine wa mwenye dread yule, simfahamu jina lake vizuri sana.
Sala.
Sara, anaitwa Sara, namkubali sana sana, nilifuatilia historia yake, namwambia aendelee kupambana na wanawake tunaweza.
Sawa.
Sawa.
Yote kwa yote, kwa upande wa ngumi unaonaje sasa pambano hilo la Mwakinyo? Mwakinyo atashinda au pengine atakuja kupoteza?
Pambano na Mwakinyo namwaminia, lazima tuchukue, lazima tushinde. Apambane, tutashinda, namuombea.
Shukrani sana. Chochote kumalizia juu ya mchezo wa ngumi kwa hapa visiwani Zanzibar, mabondia hapa wakazi bila shaka unaambia.
Asante sana. Ya kwa hapa Zanzibar sifahamu kama kuna bondia. Sija kufuatilia kuhusu hapa Zanzibar. Kwa hiyo naomba na wenyewe wakaze, waoneshe, najua watu wapo, wajitokeze, waje washangilie, mwashangilie Mwakinyo na wenyewe wajitokeze wapambane ili waonekane.
Asante sana.
Asante sana. Naitwa Erika Timos. Karibuni. Asante.
Kwa majina naitwa Yusto Daniel. Yeah.
Ngumi kwa upande wa ngumi Tanzania, Zanzibar kutakuwa na ngumi, Mwakinyo atacheza.
Ndio.
Unaizungumzaje pambano hilo?
Yeah, kiukubwa Mwakinyo ni mtu ambaye amewa-inspire watu wengi. Ni mtu ambaye kwa sasa hivi kwenye ngumi zetu na tasnia kiujumla ya ngumi, Mwakinyo kaipeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Ni mtu ambaye anaweza akafanya kitu ambacho wengi hawakukitarajia. Just tukiweza kukumbuka hata ile issue yake alivyoenda Marekani ile ilikuwa tu basi tu, lakini angekuwa vizuri Mwakinyo, nilikuwa nampa asilimia na nilimpa asilimia nyingi sana nilimpa Mwakinyo, lakini ikawa all in all ikawa hivyo. Haikuwa kwa upande wake bahati ikawa mbaya kwa upande wake, lakini najua Mwakinyo anakuja kutufurahisha Wabongo na pia Watanzania kwa ujumla. Anakuja kumaliza kila kitu. Najua yule akifika raundi 4 na Mwakinyo, blaza uje tena uniambie. Raundi 4 tu yule mtu anawekwa chini, ngoma inaisha hapo hapo. Raundi 4 hafiki na Mwakinyo yule mtu.
Yote kwa yote, wakazi wa visiwani Zanzibar wanawaambia nini? Ngumi zimeamka au bado zimelala?
Ya Zanzibar inatakiwa ngumi kwa sasa hivi wawekeze pia kwenye ngumi, sio football tu. Waje wawekeze kwenye ngumi. Watu wawekezaji waje, mapromota waje, wapromote ngumi. Zanzibar pia iamke kuhusiana na ile swala la ngumi pia, kwa sababu ngumi ni mchezo wa ridhaa.
Unaenda, ni mchezo ambao mtu unaenda ukiuhitaji wewe mwenyewe. Lakini wakija wa mapromota, hamna kinachoshindikana. Watu wengi sana grassroots, watu wengi, lakini wanashindwa kupromotiwa just kwa sababu wapo mbali na hao mapromota. Ila mapromota wakifika Zanzibar waje waone, waitembelee Zanzibar vizuri, watakutana na watu ambao wanajua huo mchezo vizuri, ambao wameshindwa tu kupromotiwa. Wakiwa promote tu watu na wakawezeshwa, najua kuna ma underground wengi sana wazuri ambao watatusaidia na pia wataisaidia taifa siku za usoni.
Kwa jina naitwa Moses, nipo visiwani Zanzibar. Kwenye upande wa ngumi kidogo, mchezo siku zote ni mchezo, hata mchezo wa miguu, mchezo wa ngumi, lolote anaweza likatokea, ila ya kwa hiyo yote anaweza akashinda. Ya.
Mwakinyo mnamzungumziaje pia?
Mwakinyo ni bondia mkubwa Tanzania, lakini pia wapo wakina Twaha Kiduku, wao ni mabondia pia wakubwa. Kwa hiyo ni mabondia wazuri ambaye wanatuwakilisha kwenye upande wa ngumi. Wao ni watu ambaye nchi inajivunia kwao. Kwa hiyo ni mabondia wakubwa ambao washakuwa wakubwa tayari. Zanzibar kuna vipaji vingi, lakini inahitaji support. Hata kwenye upande wa ngumi siwezi kusema kwamba Zanzibar mabondia hakuna, wapo, lakini wanahitaji support pia, wanataka support pia, ili lolote liweze, kwa sababu kama kule bara kuna upande wa mchezo wa mpira wa miguu kuna wanapewa support sana, hata kwenye ngumi pia wanapewa support. Kwa hiyo naamini vipaji vipo hata vya ngumi, lakini sana yani hawapi kipaumbele kwamba ni mchezo ambao utakuja kuwalipa hata baadaye. Yeah.